Baba mfiwa. Nimepokea hiyo tukio kwa shtuko kubwa sana, kwa sababu kwanza nilikuwa kwenye safarini nikasikia mtoto amedumbukia kwenye dimbwi. Kwa hiyo sikusikia vizuri, nilisikia kwa huzuni sana, kwa sababu mtoto alienda kucheza na wenzake, ikawa kuna mahali maji imechimba sana, ndio watoto wakaenda kucheza wakadumbukia ndani, na mmoja akadumbukia ndani, mtoto alitoa nguo akadumbukia ndani. Lakini tulisikia kwa uchungu sana, lakini hakuna la kufanya, ila tunaomba tu serikali yetu kama kuna uwezekano mkubwa watusaidie, kwa sababu maji imechimba kweli sehemu kubwa ambayo sisi kama wananchi hatuwezi kuisiba. Tunaomba tu msaada serikali yetu kama itatuonelea huruma, kwa sababu haya ni mazingira ya karibu sana na familia na watoto wanacheza pale wakichunga. Kama serikali yetu itatusaidia, itusaidie kusiba pale, kwa sababu hatutaki janga lingine likuje kama hili tumeona. Kwa hiyo tunaomba tu msaada wa serikali yetu itusaidie, kwa sababu majanga kama haya yataendelea, sababu mvua bado inaendelea.
Hili jambo.
Tulishtuka sana. Maana sasa tumekuja tumekuta kweli mtoto ameshafariki. Lakini sasa changamoto kubwa sana ni shimo hili au korongo hili ambalo linapita kwenye boma hili. Hili korongo ni kubwa, ukijaribu kuangalia kwenda chini ni futi kama 5 kwa chini. Kwa hiyo ni sehemu hata ukijaribu kuangalia na inapita pembezoni mwa nyumba, mwa sehemu ambayo watu wanaishi. Jaribu kuangalia hata bila hata mtoto kuangukia, hata ng'ombe anaweza akaangukia, hata mbuzi. Na ukijaribu kuangalia ni shimo kubwa sana. Jana tumejaribu kupita, tumeangalia, tumebaini shimo tatu kubwa ambayo hata kama ni ng'ombe itaangukia, yani hata kuonekana inakuwa ni ngumu. Lakini mimi ombi langu kwa serikali yetu ni vizuri wangetusaidia, wapite, waangalie, ili hata kama kuna uwezekano ya kutusaidia, maana najua hata kufukia labda inaweza ikawa ni ngumu. Hata tungepata zile mawe makubwa makubwa iwekwe kwenye zile shimo itasaidia.
Mnamo tarehe 22 mwezi huu wa 4, siku ya Jumatatu saa 12 jioni, nilipigiwa simu nikapata taarifa ya masikitiko kidogo ya mtoto wa miaka 9 anaitwa Baraka Samuel, anasoma darasa la kwanza katika shule yetu ya msingi Kimnyak, ambaye kwa taarifa nilizozipata niliambiwa alitoka shuleni muda ule wa kawaida wanaotoka shuleni, akaenda akala vizuri chakula, basi wakatoka na babu yao, walikuwa wanachunga chunga mbuzi pale uwanjani. Ni mtoto wa boma la Sanare katika kijiji chetu cha Kimnyak. Kuna korongo kubwa pale ambalo linapitishaga maji haya ya mafuriko, linatoka kule juu linapita karibu na shamba la kijiji, linapita maboma hayo mpaka sekondari na kuelekea huku sehemu chini ya Olevolos. Korongo ambalo ni kubwa sana ambalo limetoka kwa sababu ya mafuriko. Sasa watoto walipokuwa wanachunga mbuzi pale, babu yao alirudi nyumbani kidogo. Wale watoto walikuwa wawili. Sasa kijana pale kuna maji aliyotwama pale kwenye korongo. Alafu ndio yule ambaye ni wa pili walikuwa naye, baada ya kuja kumuuliza akasema walikuwa wanachunga mbuzi pale karibu. Yule akavua nguo na viatu akamwambia mwingine anaingia kuoga. Kumbe sasa mtoto hakujua kwamba pale kwenye maji kuna kina kirefu kidogo. Yule akasema akalipodumbukia hivyo, basi yule mwingine hajaweza hata kukimbia kutoa taarifa mapema, alikuwa anamsubiri mwenzake arudi, hajaweza kurudi kupanda. Ndio alipotoa taarifa pale nyumbani, ndio basi wazazi walipoanza kuja kuhangaika kuwaita watu, ilikuwa jioni. Ukina mama ndio wamepatikana na watoto wengine hawakuweza kufanya kitu. Ndio basi wakaja huku kwenye vibanda vibanda wakawapata wazee. Ndio wazee walipokwenda kuangalia mtoto akakutwa alishafariki. Alishafariki maana amedumbukia kule kwenye yale maji, ameshafariki. Basi na mimi nikapigiwa simu, nilikuwa mbali kidogo, nikapanda toyo nikaenda mpaka boma hilo, nikawakuta wameshamtoa kule, wamemhifadhi hapo nyumbani. Ikabidi nikasema nitoe taarifa mapema, nikampigia askari wa kata anaitwa Ngafumemo. Imefikia sasa saa moja moja kasoro hivi, inaelekea kuwa jioni sana. Basi naye akaniambia, akatoa taarifa pale kwa polisi, kituo cha polisi Ngaramtoni. Basi pale walipotuuliza wakajua kwamba ni jambo la bahati mbaya, mtoto ameteleza bahati mbaya pale, ameingia kwa kutokujua. Basi ndio wakaruhusu wakasema akaenda ahifadhiwe, alafu nani za mazishi ziendelee.